Hivyo punda mwenye mimba, taa nyekundu, unavusha kiuno chako tukugonge au?
Kwenda bwana wewe kwa gari la mkopo.
Alinikopea baba yako. Ndala zimekuisha katikati kwa kutembea juu ya ukahaba na ukahaba bila kulipwa vizuri ulivyokuwa wa moto, utamaliza ndala sana kwa kutafuta gari ambalo sio la mkopo. Upo nyonyo. Vikwazo vingi. Na waizangu interview huko kuanzia wiki ijayo, atakiwa nianze kusambaza roho za watu angani. Eti gari la mkopo. Namwambia pilot gari la mkopo. Yaani nimeukaili sura mbwa wewe, nipate kazi uje ndo safari yako ya kwanza na kushushia angani. Ushukie viwanja vya juu ya milima huko, pasua hiyo miemko yako. Shenzi kabisa, yani bora usingeongelea gari langu. Yaani umenikatia mudi kabisa. Yaani isingekuwa interview leo nilikuwa na kusaga saga, shenzi kabisa. Jamani, nipo kwenye foleni, suti na ngaa hivi, hamnioni? Ibili za asubuhi. Sijanywa chai wala kunywa maji. Bili gani unayotaka wewe kunipa? Au umenifananisha? Yaani hapo ibili yako habari ya asubuhi. Ah, kumbe Mjaluo. Sasa mbona kufunga mdomo nikiambiwa bosi nakubali? Mbona unapenda sana kuongea? Simaji wewe, kwa mimi hutaki niongee? Basi ongea. Umekuja kufinya interview? Sio kufinya, kufanya. Jibu ni moja, umekuja ujaja? Umekuja ndio, wewe uoni. Nifuate. Boss, piloti nyingine hii hapa. Ikija nyingine taleta yeye. Habari ya asubuhi. Nimekusalimia.
Kijana, wewe ni pilot. Wateja wako wengi wazungu. Habari ya asubuhi utamwambia Muitaliano au Mgiriki. Sema good morning.
Good morning.
Paka ufundishwe. Sasa anyway, tunaenda kuanza interview. Mimi ndo nataka pilot. Nimenunua ndege inabeba abiria 20 tu. Na wote ni business class. Na wateja wangu wote wana book online. Wanaokuja ofisini wengi watalii. Na jeti yangu ni ya bei sana. Haitakiwi ipate dereva mwenye wengi. Uzoefu wako wewe ni upi?
Nimefanya kazi kampuni mbili, hii ya tatu. Nimefanikiwa kupata ajali 4 kati ya 6. Maana mi target yangu nilisema nikipata ajali 6 na staafu. Kwa hiyo kama nitapatia kwenye hii kampuni yako basi nitastaafu hapa hapa.
Kwa hiyo idadi ya kupata ajali ni nyingi kuliko kufikisha watu salama. We ajali 4 ndege unaendeshea chini. Sasa mi kazi sikupi, utaniharibia ndege. Haya tufanye nimekupa kazi. Na usafiri gani?
Nina fan cargo.
Yaani aina ya gari Fan Cargo ndo unayo?
Ndio.
Cho. Sasa ile gari au showcase, yaani maskini bwana. Gari linaanzia chini milioni 40 kuendelea. Fan Cargo mimi nauza, nilikuwa nauza magari 2019 kabla ya yadi yangu sijampa mtoto wangu, kwa sababu nilimpa mtoto wangu yadi baada ya kuwa Tanzania 1. Nilikuwa nauza, ukinunua V8 moja nakupa EST for free. Ukichukua Benz nakupa Vitz for free. Ukichukua EST mbili nakupa Fan Cargo moja for free. Yaani wewe bado unatembelea tu gari twa ofa rubani mzima.
Ndugu yangu, nimekuja kuomba kazi, sikuja upige skani maisha yangu. Kama nimekosa niambie, kama nimepata niambie. Usinitoe mishipa ya shingo kuongea kumbe kazi hakuna. Mbona mpaka shedo mbuzi?
Ah, masikini amesha panichi. Una familia?
Ipo kiunoni.
Hapa hatuwezi kukupa kazi kama hujaoa. Ukikimbia na ndege nitakupata wapi?
Kimbie nao niipeleke wapi? Natembea na mafuta ya mwaka, niipeleke sali nyingine. Kama nimekosa kazi niambie niondoke. Wengine tuna hasira za karibu, si nikavunja vunja vitu.
Vunje vitu sho. Umekula? Yaani masikini bwana. Macho tu yanaonesha huna nguvu hata kubeba maisha yako. Utaweza kuvunja vitu. Unajua mimi ni nani? Mimi nina uwezo wa kupiga risasi, nikakushoot, nikakupiga picha, nikamwambia polisi nimeua huyu kijana. Alikuwa ananisumbua. Wakakufuata wakupelekea ndugu zako wakazike. Mimi mpaka nimemshoot mtu. Kanikosea sana. Ila kwa sasa siwezi poteza magazini. Mwili wako nitaularua bure, mwili wa kimaskini ambao hauna lishe. Ujue mwili wa kimaskini ambao hauna lishe ni sawa na mnazi katikati ya uwanja wenye upepo.
Kama ukipata dereva labda awe kipofu.
Kwa hiyo na wewe uliyekuja kuomba kazi ni kipofu.
Hakuna kazi hapa, endesha mwenyewe ndege yako.
Kijana,
Sijuzi.
we kijana.
Yani hivi jam sitembei. Pumbavu, magari mengi mmetuma mnunue magari marundike barabarani.
Kaka we ni taxi.
Mama yangu akuzaa taxi, tumesalimiana.
Eh, basi.
Umeolewa?
Naanzaje?
Je, mpenzi? Shepu imeingia ndani, itoe nje, watakuja. Mimi mwenyewe nikisimama upo kama mkuki umesimama pembeni ya barabara, itia mbali, sogeza mwili huko. Umepewa dharau, kanyimwa shepu, usalimii watu, una gari wewe mdangaji mpya barabarani eti. Leo shepu kama manati ya kichawi. Toka, sogea huko.
Mshtakiwa wa kosa la kufungua bucha na kuwauzia watu nyama za mbwa, paka na wanyama wasiofaa kuliwa, pamoja na tuhuma za kumiliki kundi la majambazi wanaoenda kufanya uhalifu usiku na wanakuletea vitu. Usipotoa maelezo ya kutosha, utahukumiwa kifungo cha maisha gerezani.
Nyie ndo hamli mbwa, msisemee wateja wangu.
Hebu kelele, wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu. Mshtakiwa anakabiliwa na kesi ya kuwauzia watu nyama za mbwa na paka na kumiliki genge la majambazi, na mashahidi wa pande zote mbili, buchani na kwenye ujambazi, wapo pia hapa mahakamani.
Hivi wakili, gerezani ndo kuna maharage ya kusimama dede na ugali? Kama ndo hivyo mimi siwezi, nifungeni kifungo cha nje na madonda ya tumbo.
Unavyojipangia hukumu hii mahakama ya baba yako.
Na wewe unapokea wateja, hii mahakama ya baba yako.
Hivyo mzee si mtu mzima, tulia usomee mashtaka yako, nitakupa hukumu bila kusikiliza kesi. Wachana na serikali. Hebu wakili, endeleza mashtaka nisikie tena unalopoka.
Mtu mzima anachambia viwembe. Ongea na huyo awe na kauli nzuri kwa watu, sio mimi. Komwe lile.
Yombo Manumbu, una muda gani kwenye biashara yako ya uuzaji wa nyama za mbwa na paka kwenye bucha yako?
Kwa mfano nikitoka nikarudi kazini mwezi wa 5 nafikisha mwaka mmoja.
Kwa mfano ukatoka kwenda wapi? Kwa mawazo yako utaachiliwa? Labda mimi sio mimi. Unaweza kuiambia mahakama nyama ulikuwa unatolea wapi?
Si kwa wanyama wenye nyama za kufaa kuliwa. Tena sasa hivi mmekuta nimepunguza, wakati nimeanza vinyonga ndo vilikuwa vinatoka. Alafu vinyonga nyama yake ni nzito, yani maji mara mbili.
Unajisifia kabisa. Na vinyongo ulikuwa unatolea wapi?
Tulikuwa tunauziwa jumla na watu wanaoenda kuwawinda huko, wakiwakosa watuletea mijusi na chuna ngozi. Wateja wakija nawaambia samaki wa baharini ambao hawapatikani kirahisi. Mijusi wanenepesha nyie, siwafichi. Subiri niwaambieni kitu. Nilikuwa napiga sana hela kipindi na kaanga mijusi. Kuna mama ambaye nilikuwa nimemwajiri yule pale, namuona sijui anafanya nini humu ndani. Nilikuwa naandaa ndoo nzima inaisha fyu. Nikaja kugundua kwamba mijusi wanaongeza nguvu za kiume. Sijui unanielewa? Na ni zaidi ya pesa. Ukipiga zako mijusi wawili na kachumbari pembeni, ukienda kwa Mkapa unafunga kama Faisal dakika ya 50.
Hebu kelele, yaani kabisa wajisifia kuwauzia watu sumu.
Kumbe waliokuja kushitaki ni marehemu, walikufa na sikujua. Basi itakuwa ni ile mijusi mieupe ya ndani ya nyumba ile isipoiva lazima uhalishe.
Nasema kelele, jibu ni moja. Hauoni kama unaongea mbovu?
Kama hamtaki nijibu, si msiniongeleshe.
Jibu ni moja, sio maneno mengi kama vile unaomba kazi. Hii nchi ya mama Kizimkazi, hapa kazi tu.
Sawa, kazi iendelee. Wakilinganya na mipasho, huyu wakili cha Yusufu.
Umesemaje?
Jibu ni moja. Haya, niulize.
Kwa nini ulisha watu sumu?
Moja.
Hebu wakili, achana naye, endelea na mashahidi, huyu hana akili.
Jamani, sikaniambia jibu ni moja jamani. Sasa hapo mimi na wakili nani mwenye utindio wa ubongo?
Oya, jiheshimu, mimi sina utindio wa ubongo.
Hata mlevi ukisikia anauliza kwani mimi nimelewa, ujue imo.
Ah, kwa hiyo mimi na utindio wa ubongo.
Unaulizia Kaivanti msibani na jeneza unaliona.
Hivyo unanichukuliaje?
Mguu tu wa kuku tena ambao hauna chumvi, unampandishia nani sauti? Uli mpaka ufunge watu, na siku watu wakija kuokoka sio utakula wapi?
Jamani, keleleni, hapa ni mahakamani. Nimesema hivi, wakili, pandisha mashahidi.
Sawa. Shahidi wa kwanza ambaye ni mwanamke.
Kubwa zima linanuna.
Oya, usiniangalie hivyo.
Wewe umenionea kwa hapa.
Shahidi wa kwanza ni mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi ya kukaanga nyama hizo ambazo kitaalam ni sumu, huku bosi wake akiwa ashinda buchani. Shahidi wa kwanza panda kizimbani.
Eti shahidi muone na kiuno chake kilivyopinda. Kiuno kimekaa baisho, I love you baby.
Shukrani sana ndugu wakili. Mimi naitwa Teresia John, nilikuwa mfanyakazi wa huyo mshtakiwa.
Unaweza kuiambia mahakama ilikuwaje mpaka ukahisi biashara inayofanyika hapo ni haramu?
Cha kwanza ni bei ya nyama. Nyama pale anauza 3,000 kilo. Siku ya kwanza kuomba kazi pale mimi nilishtuka.
Unafiki, tulishtuka saa ngapi? Mbona ukusema kama umeshtuka ni ya kuelewesha? Kwanza hesabu zilikuwa hazikai sawa. Mahesabu napiga mijusi ya 150,000 unaletea 120,000, mingine ulikuwa unakula wewe.
Mshtakiwa, na kuahidi ukiongeza neno bila kuulizwa utahukumiwa kupigwa na wananchi mpaka kuuawa. Dada, endelea. Nimejiuliza sana kwa kweli. Mimi nikajiuliza huyu nyama atolea wapi?
Nikajua labda kwao kuna ng'ombe. Sasa akawa kila siku analeta, anasema ni samaki wa Uingereza, anasema kila siku lazima aletee kontena moja. Mimi sikujua kama ni mijusi, maana imekata miguu na vichwa, kwa hiyo sikuweza kutambua. Sasa siku moja mzigo umewahi kufika pale ofisini, mimi hapa niliwahi kufika kabla ya yeye. Nikaona sio mbaya nifungue, nitoe, nianze kukaanga mapema. Nilichokikuta sikuamini, nilikuta mbwa wamekufa bado wa moto kabisa. Nikajifanya sijafungua, maana alikuwa na wasiwasi alivyofika. Akanambia zunguka zunguka zunguka, niandae andae, nitakupigia simu ili uje uanze kazi. Kweli bwana, baada ya kama masaa mawili kanipigia simu, nikakuta nyama zote kashaziandaa, mijusi yote ameshaikata, ameshaichuna ngozi, ndo nikaamua kuja kuripoti.
Na huu ni ukatili kabisa. Hebu shuka chini. Asante kwa ushahidi wako. Yombo Manumbu, yaliyosemwa hapo ni kweli au si kweli?
Ni ya ukweli au sio kweli? Yeye mwenyewe mkangaji alikuwa anapenda kazi yake, ila unafiki tu na ufukunyuku kaenda kukutana na visivyoonekana. Samaki wa Ujerumani mimi natolea wapi au makontena nayaleta na huko?
Haya, sikilizeni. Kutokana na kilichoendelea na majibu ya mshtakiwa, inaonekana Yombo Manumbu amekutwa na hatia ya kuwauzia watu nyama za viumbe visivyoliwa. Hivyo kesi ya pili itasomwa kesho. Kwa kesi ya kumiliki majambazi itasomwa kesho. Tupumzike na tukirudi jifunze kuongea kwa mipaka. Court!
Tukirudi jifunze kuongea kwa mipaka, mipaka minyau. Hapa nilipo nina miaka 60 naenda 70 huko. Mnataka mniongezee midodeke miaka mingine nifie jela. Na kwa taarifa yenu hapa nimeficha double kick kwenye nguo ya ndani. Nikirudi this time mtaninyonga. Yaani leo na hii mudi yangu ya kuchaji tangu mchana imezima kabisa. Yaani leo nabeba yoyote atakayeshindwa kujieleza. Usiku unazura barabarani sasa hivi unauzia bangi majini. Vituo vipo wazi, wahalifu wanatembea. Ngoja leo niwazoe, kesho wataambiana. Siku zingine ikifika saa 5 ushawahi kitanda. Na wewe waishe hicho kino chako cha kuchotea maji kisimani. Wenzako anunua magari, wewe uenda kununua kinu kibovu. Bado kinakohoa. Huo moshi uko nyuma huuoni? Utakubeba na gari lako lenye TB. Watembea na ajali kabisa, watanua, watembea na ajali unajitanua kabisa. Na hao wanafanya nini hapo? Ndo wenyewe, ngoja.
Polisi hao hatuwakimbii, tukiwakimbia tunaonekana tume nani, tulia hivyo hivyo.
Mnafanya nini hapa mabinti?
Tumekaa tu
Hamna sehemu nyingine ya kukaa zaidi ya hapa. Mbona nyie mmekaa ila nguo zimesimama? Mnauza nini hapa?
kuuza.
Msinifanye mimi mtoto. Huu mtaa hata boda akipita bahati mbaya hapa kuna kitu akitaka. Je, mnafanyije hapa?
Sisi hapa tumetoka klabu, kwa hiyo tumetaka kurequest, ndio maana tumetembea mpaka hapa.
Haya, na twendeni nikawape lift. Garini wote, nyanyweni viuno. Na siwagusi. Uzuri defender yangu ni kama kilikuu. Hiyo ukiingia humo ndani utoroki, labda upitishe upepo tu. Ingia ndani itakuja kuweka loki. Sikugusi, njia ukimbia ni nyeupe. Sasa kimbia ni kutenganishe kichwa na chuma cha mzungu. Uende hela bila ubongo. Wakija ndugu zako hata nchi ya kisogo hawatoiona.
Nilikwambia tusikae pale, upepo wa leo sio haueleweki. Umeona sasa? Wewe ndiye ameshatokea kutokea bwana, hem tulia bwana, vunga nakuja.
Naomba huo utaratibu ufuatwe. Mpangane vizuri, wakute mmepangana kama pindili za miwa. Sitaki kelele wala harufu ya ushuzi. Harufu za ngono kabisa. Alafu mnasema mmetoka klabu. Kaibanti anukia msagano. Yaani mnaona mimi poyoyo eti. Sasa leo mkienda kujaza selo kesho nitajigongea kilungu mmoja mmoja, swali litakuwa ni moja tu. Unastaafu lini? Lungu linatembea mwili mzima. Yaani mpaka utubu. Maana tukiwaruhusu bila kutubu narudia. Kipigo cha leo yani mkirudia kesho nikiwashika na washona sehemu za siri. Mpaka kinabo. Klabu meanuka makinga tu. Wageni wenu wengine hao kaa vizuri hapo. Idigayo sala baba yenu najitawala kabisa. Tafanya nini hapa?
Nasubiri usafiri.
Usafiri jicho nyanya. Wasafirisha nini? Wazazi sikujui. Wiki jana umenichomoka, sasa leo sijani leo sikushiki. Ingia butini.
Tuongee.
Usinilegezee mezi, ingia ndani huko. Ingia tukaongelee ndani huko. Peleka suruali huko. Au nigeuze nyama choma, shenzi. Mlichona pita kama ninavyopitaga kama nawai mgonjwa eh. Leo ndo 40 yenu. Nitawasanya sanya kituoni, mtaenda kujazana kama nasubiri namba za NIDA.
One kaweka suruali. Unamuuzia nani? Umelegeza suruali kabisa. Mwanaume mzima na ndevu zao kabisa. Mmejaa eh? Haya, ngoja. Mimi ndo nitakuwa askari wa kwanza kufanya kitu kama cha leo. Ngoja. Hodi. Nakuja, fungua.
My lord.
Samani Muhindi. Hauhitaji watumwa.
Tumwa? Tumwa gani?
Tumwa tumwa. Yaani tumwa tumwa kama tumwa tumwa. Yaani watu wa kuwafanyia wa kufanyia wewe kazi. Watumwa.
Hapana babai, mimi taki tumwa.
Nani taka?
Mimi hapo hapana sijui.
Nani ajue? Yaani hebu rudisha ndevu ndani. Toka bwana, ingia ndani huko. Au na wewe bebe uwe tumwa tumwa.
Yaani we po kwangu na tishia mimi.
Utanifanyeje wewe? Hamita chachandu.
Mera zindagi tumse pyar kahe char kahanyo.
Feki yule. Yule mshenzi ana bunduki.
Ndo ni zamani umeona kupigana vikumbo.
Ndoto mbaya.
Ndo ujambe.
Huo ndo uhai.
Kanaye ulale.
Silali sasa hivi. Nale ndoto iendelee. Yule muhindi yule mshenzi hana huruma. Nikirudi sasa hivi ana hasira ataninyonga ndoto. Ndoto za maskini zote zinaanziaga pale pale. Silali sasa hivi kwa kweli.
Kuna mwendo mdogo.
Labda wakati una request uli request Kobe.
Someone is waiting for me. Na wewe waendesha kituuru kama waenda kwako.
Dada samahani, sina kitururu. Usinitafute mdomoni leo sijapiga mswaki. Ungetaka madereva taxi vishandu wapo. Milango wameng'oa, wanaendesha miguu nje, ndala zinaning'inia kama amekanyaga kinyesi. Safari yako ikifika hujachubuka na Mungu wako. Kwa hiyo tuliza kilanga ufike unakoenda, kila mmoja na kazi yake. Wewe kazi yako ni kushangaa barabara, mimi kazi yangu ni kufikisha hiyo kichwa hiyo roho yenye kielele kwake.
Hello, hello babe.
Yes darling, where are you?
I'm on my way na taxi yenye nimepanda iko na mwendo mdogo, namwambia driver ongeze, anaambia habari za mafi.
I want to talk with you.
He listen to you. Anakusikia.
Habari kaka.
Salama.
Yaani sasa hivi mko wapi?
Barabarani.
Yaani mmefika wapi?
Tunakaribia mataa ya Ubungo.
Mbona mpo mbali sana?
Tulipitia njia ya mbinguni.
Mmepita njia ya mbinguni?
Eh, ndio.
Ah, hebu nisikilize brother. Mimi maana yangu ni kwamba mbona mmetumia muda mrefu sana wakati kaniambia katoka muda.
Sasa ka request nikafika nikamchukua. Nitaka nifike nimchukue ndo request akiwa njiani. Barabarani kuna gari langu peke yangu. Hizo jamu hamzionagi hata kwenye mahabari huko. Taa zote hizo za barabarani nipite kwenye nyaya za umeme mimi naendesha SGR. Kaka samahani, kama alikudanganya ka request tofauti na muda aliyokuambia gombana yeye, sio mimi. Ungekuwa na haraka ungemfuata.
Ah, hebu.
Hebu baby fika kwanza. Tutaongea huko dereva mwenyewe inaonekana kichwa chake kibovu.
Nikimfikisha mpenzi wako mnipeleke gereji wakanitengeneze.
Baby tuongee huko huko.
Na mbona uko na majibu machafu hivyo?
Yafue muda unao.
Kama kazi ya taxi imekushinda pia kijana wako.
Siwezi kupea kijana wangu. Mimi sio pididi. Wakupeana naye ni wewe. Nikupe mimba moja hiyo, ukizaa mtoto ndo tutampeana vya kumpeana unachotaka tumpeane.
Gayo Waigoro. Na uko na bibi.
Hata hapa ninazo bibi mbili na babu yao mmoja. Wataka nikuoneshe upofuke, ukutane na utupu wa kushangaza, utupu unanta. Maswali mengi kama daktari wa moyo. Tuliza taifa hilo, upo ugenini, ila mdomo sasa. Wakati unavuka huko mpaka askari hakuona hicho kielele chako. Yaani umevusha kielele kutoka Kenya mpaka hukuja kunidadisi au umetumwa kwangu? Hebu usiniongeleshe, usinikaushe maji yako imekuwa ngumu sana kwa kweli.
Na usiongee na mimi hivyo, usinishautie.
Na kushautia pumbavu. Usinipangie, unipangie kwenye gari langu.
Yaani unanitusi. Akiniombe msamaha.
Siombi hata uje na vifaru 50.
Okay. Wait. Let me show you something.
A few moments later.
Kwa Kenya naombeni msamaha. Mimi mwenyewe ni binadamu. Kama nyinyi naomba msamaha, naomba dada, naomba dada, naomba dada hapo, naomba na taifa lenu wote kwa ujumla. Nikiingia kwenye siku zangu ndo huwa nakuaga hivi vile. Asanteni sana, sirudi na kazi naacha. Karibuni katika kipindi cha mapishi na leo tutakuwa na Hujisuzi Zekuka. Aya, karibuni, mimi nitakuwa mtafasiri na leo tutaenda kupika sijui nini ametuandalia. Karibuni sana.
Oh, thanks, Yombo. And today we are going to cook rice and chicken.
Naona hapa ameniita kwa jina langu Yombo na akasema today, yani leo tunaenda kupika hiyo hiyo amesema hapo ndo tunaenda kupika leo.
Okay, so let us choose which one we are going to start to cook. So I don't know we are going to start with rice or chicken or juice flavor. So I don't know. So let me give you an option and Yombo can tell me that which one I start to cook, either rice or chicken. And okay, let me listening, Yombo.
Hapo kasema kwamba Yombo amesema raisi chikeni amesema kazi ingine amesema hapo nachukua kitunguu ndo cha kwanza. Unachukua kwanza mchele ambao unakuwa umenyoka, unaweza ukawa ni wa Mbeya, wa Tanga, wa Korogwe, unaweza ukawa ni wa wapi, wa Shinyanga, popote, ili mradi huo mchele umenyoka. Na unatafuta kuku ambaye kachinjwa kwa muda huo, ambaye bado ni wa moto, mapigo ya moyo bado yanaenda mbio. Hivyo ndivyo alivyosema. Haya, tunaenda hatua ya pili. Haya mama, twende kazi. They need to kuku. Kuku, the chicken is the rice. So we are going to start there. Okay mama, I listening you. Okay, we are starting. Twende.
Oh my God, Yombo, I don't know what you're talking about. The thing I need now, it's you to choose which one can I start to cook. Either it's rice or chicken. So it's the option you to ask audience or ask yourself which one can I start to cook. So let them tell me which one can I start to cook.
Hapo amesema ya kwamba unachukua maji unayachemsha. Ukiwa unachemsha huo muda unaanza kupembua mchele, unatoa mawe, unatoa chuya, unatoa yale maji meupe unayamwaga pembeni. Huo muda unasubiri sasa mchele uanze kukauka, unauanika kidogo ili mchele uanze kufanya nini, kulainika lainika, sawa. Na hapo sio biriani, tunapika wali mchafu, yani pilau, sawa. Sasa hapo amesema ya kwamba unachukua kitunguu unaweka mafuta kidogo, unakaanga kidogo yale mafuta mpaka kitunguu kiwe cha brown. Mafuta hayo maji yawe mafuta yamechemka sana, unachukua unamwaga, eti unamwaga mafuta samani jamani kidogo. Unachukua nini? Mchele. Unachukua mchele unamimina kwenye yale mafuta ya kukaanga pamoja na kitunguu, then unasubiri, unafunikia kidogo, unageuza geuza, unaweka chumvi kidogo kwa mbali. Sasa weke chumvi kama umefanya umekorofishana na mpishi. Sasa hapo unafunika kidogo na unageuza geuza. Haya mama, kingine kinafuata ni kipi?
God, oh, this man. Oh, okay, Yombo, don't break up my job, okay? So bring to me here the thing that can I use to cook, like onion, knife, potatoes. Please, Yombo, bring here them. And can I start to cook without talking to you? Because I don't know, I don't understand what you're talking about.
Hapa amesema chukua onion, yani kitunguu kibichi unaweka juu ya wali. Wakati umechukua limao na katakata unaweka juu ya wali kidogo limao ili liweze kuchachua ule uchachu wa pilau. Sasa hapa tumeelewana kidogo. Kwa muda kuku unakuwa umechemsha, unachukua pata kidogo unaonja ili uone chumvi je iko sawa, mchuzi uko sawa. Wakati unachukua nyanya unazisaga saga sawa, nyanya uko umesaga, watengeneza mchuzi. Wakati unatafuta pilipili kwa ajili ya kupika pilipili kwa pembeni, kwa sababu pilipili na pilau mwenzake ni pilipili. Ndiyo, wakati unatafuta maji ya baridi kwa ajili ya kushushia, kwa sababu kila pilau maji anakuwa unakunywa mengi. Jamani, nimechoka kuongea. Nimechoka kuongea, tupate break kidogo, nikirudi pilau limeiva tule, kipindi kifungwe. Asanteni.
Shoga yangu usiogope, huyu mganga hatari. Kae chini.
I need the blood of Jesus.
Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus.
I need the blood of Jesus. I need the blood.
Mbona sehemu zenyewe za kukaa hazipo?
Umekuja kukaa, umekuja kuzika matatizo yako. Napiga ramli, mnaongea ongea tu, nimewaona tangu huko mnashuka kwenye pikipiki. Mnabishania wanaume tu.
Sisi hatujapanda pikipiki, tumekuja kwa miguu.
Basi itakuwa ni wateja wa nyumba yenu hapo njiani, sio watawakuta. Sasa barabarani mpaka hapa boda ni 2000, nyewe mmetembea. Hey, na ila haramu ni kweli.
Ndio, hiyo ipo, kila kitu tunaelewa.
Kama ipo sawa. Mizimu ilikuwa inapiga miayo huko, imefurahi kuona wateja, imesikia wateja wametembea kwa miguu kutoka stendi, imezimia. Sema sawa, nani mwenye matatizo?
Ni wote. Ila mi nimekosa pa kukaa.
Wewe naye unawaza kukaa tu. Umekaa miaka mingapi mpaka sasa hivi huna hela? Unakalisha tu kitunza mavi bila mpango. Sasa hivi uzee unakuvukisha barabara na unashtuka. Ndio maana kila ukipata bwana anakuacha. Ndio utaisikia kwenye mtungi.
Mimi lakini mimi nimeolewa.
Ni yupi niyemwona kwenye ramli hajaolewa?
Na mimi pia nimeolewa.
Mnaona mnavyochanganya mizimu mpaka ramli za juzi zinaletwa kwenye maono ya leo. Hakuna kukaa. Simamisha hiyo shepo kama mlango wa pango, msikilize maelezo yangu. Namuita mmoja kati ya majini yangu, atakayekuja huyo huyo muongee naye, mumwelezee shida zenu, akiondoka mtaniambia sawa.
Sawili, sawa.
Wewe unayesema tawili, inaonekana umezunguka sana kwenye vilinge mpaka wajua kauli za kuitika. Haya, nawaita, sijui atakuja nani. Kama tuko bongo manika, kama tuko bongo manika, kama tuko bongo manika, manika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Sauda, natokea huko visiwa vya Pemba, pembezoni mwa ziwa. Mimi nimekuja hapa niongee na nyie. Haya, niambieni.
Labda ningeanza mimi. Sasa Sauda, mimi na matatizo. Mume wangu anataka kuniletea mke wa pili. Nataka nimfunge akili asiwaze ndoa.
Sasa shoga yangu, hata nikisema nimfunge akili, si ambacho wewe huna ataendelea kukiona hakipo, au tumfanye zezeta.
Kwa zezeta hapana. Yeye ndo anatafuta hela.
Aha, kwa hiyo unataka kumloga bosi? Kwani nyumbani kwako kuna hali gani shoga yangu? Haukupi matumizi?
Ananipa.
Sasa mbona umetembea kwa miguu?
Hapana, nilitumia akiba yangu ya pembeni.
Aha, shoga yangu umekula matumizi. Alafu nataka bwana akuone keki. Anakupa ujiongeze, unapeleka marejesho. Mchepuko anapewa hela ndogo, anafungua kibanda cha juisi.
Alafu ni kweli anaweza kumwoa, anauza juisi.
Unadhani sioni? Naona. Kaweka weupe kama foili imepigwa taa.
Hapana, yeye ni mweusi.
Kumbe nimebahatisha. Kwa hiyo ni mweusi kama nyuma ya chungu.
Ni maji ya kunde.
Kunywa ujambe. Maji ya kunde amefanyeje? Unabishana na majini tu, tushakwambia nauza juisi. Hizo rangi sisi hatuzioni machoni mwetu, tunaona tu mifupa. Muonekano wa nje tunakadiria si mnene.
Hapana, ni mwembamba.
Narudi kwako binti Shomvi. Ehe, shida nini?
Mimi mganga, mume wangu ananipiga kila siku.
Mdomo kamekuponza shoga yangu. Yaani mume haumpi nafasi. Mtu ametoka kazini anataka kupumua nyumbani, unamziba pua na hela ya sikukuu. Marejesho anamfunika macho. Kodi inamwezeka akili. Mara una mimba. Mkiangalia kipando chenu cha simenti kishika maji imeganda. Kwa nini asikufyatue kofi?
Yani ananipiga kwa sababu mimi sina mtoto na nimeshapima mpaka hospitali, naonekana mimi mzima. Inaonekana kizazi changu kimefungwa kichawi.
Mbona mimi naona una mimba?
Nina miezi, ni mwezi wa 8 sasa sijakutana na mume wangu mimi kimwili.
Aha, kwa hiyo mwezi ujao ina maana kwenye mimba nayo hiyo, na mwezi ujao ulikuwa unajifungua. Hey, sasa hii ni mimba ya kichawi nayoiona. Na bora umewahi, ungezaa chatu. Chatu mwenyewe haonekani. Angekumeza na ungekuwa uonekani, ungeomba msaada kwa nani? Sasa mimi nimewaelewa kila kitu. Mtamwambia kiti nitakachowaambia. Mtamwambia kiti afungue nyota na mvuto na kuwapa dawa za kuwa na kauli kwa wanaume wenu. Ukimwambia nyuma geuka, anageuka ni kwenda kulala. Mimi nimemaliza, kwa herini. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule wangu muhimu.
Nimechoka jamani. Kasemaje?
Akasema utupe dawa za mvuto, kauli kwa wanaume zetu na utufungue nyota pia.
Aha, sasa dawa ya mvuto na kusafisha nyota ni moja ambayo inatengenezwa na vitu ambavyo nitawatajia hapa, mtaenda kuvinunua mvilete. Hapo inahitajika njegere za mbao, muhogo usiokuwa na mzizi, mtama wa bluu, pilipili hoho nyeusi, mafuta ya mamba. Hivyo vyote vinatengeneza dawa ya mvuto na nyota. Kwenye kuwafungua mwili sasa, hapa inatakiwa ni wapige nyungu na kafara. Na kwenye nyungu mtaleta majani ya mtende, mtajua nyewe mfate Maka au Madina, tangawizi sio washa, viazi vya Kongo kwa ajili ya kizazi, mavi ya kale ya mtu mzima na vingine nitakuwa navyo huku kutavichanganya mwenyewe. Unapigwa nyungu, ukitoka hapo sio hamu tu, hata usingizi utakuwa huna. Kwenye kafara hapo tutachinja mbuzi mwenye mguu mfupi mmoja, kuku mwenye kifua kikuu wawili, samaki mwenye mwanya mmoja. Basi hayo ndio masharti. Mkishindwa hapo mtatoa hela, tutawafanyia mimi advance 500,000.
Sawa, tutatoa muhimu tu mambo yetu yaende. Na inachukua siku ngapi?
Hata ingekuwa mwaka umekaa miaka mingapi unazurura kwenye vilinge, leo unataka kuwaisha mizimu. Hebu tulia, mizimu ifanye kazi kwa hatua.
Sawa tawile.
Haya, mwende. Namba mliopigia ndio namba ya kuweka pesa. Au fanyeni hivi, wekeni kwenye kikapu hapo, huku mnaondoka. Mizimu haina lipa namba, fungueni vipochi hivyo, wekeni hapo, baada ya siku 3 mrudi. Na huku mnaimba, yani mnanifuatisha mimi neno moja na linalofuata. Kama nyimbo mnaijua tutaimba wote.
Sawa tawile.
Haya, wekeni hela hapo, tunaimba. Bwana ni ana namba yako imuzungu kampigie, kuna mtu ana kipaji. Twende.
Cha kuchekesha haendi akachekesha.
Ehe.
Ni mtu mzima anasisha yao eti kosa anasema
Ehe. Weka hela hapo. Kwa nini huku mnaenda hamna kugeuka nyuma? Ndio nishamuvuoni na hela zenu. Sema wewe ni Mnyalandwa.
Sio Mnyalandwa, Mnyarwanda. Babangu ndo Mnyarwanda, mamangu Mtanzania.
Kumbe umeelewa. Ungekuwa makini wakati unavaa sketi za malinda, sasa hivi ungekuwa unadanga kwa 20,000.
Kwani kuna shida kaka? Kwani sikulipi? Tena nikome, mimi sio 20,000.
Kwani sijaona wakati anakupa. Mkiambiwa ukweli mnakasirika, tafuteni hela. 20,000 sio hela ya kwenda kusumbua sehemu za asili. Tena mtu uliyekuwa naye mwenyewe ana sura ngumu ina mistari kama wavu wa kuchomea nyama. Wenzako waenda kufanya mapenzi, wewe unaenda kusambaratisha viungo. Na miguu ingekuwa inachomoka, mguu wako ungekuwa kwenye buti huko. Unaenda kutafuta sehemu ya kwenda kuuchomelea. Maana ile sura uliokuwa nayo ndo sura ya mguu wa shingo, mguu wa roho.
Simamisha.
Humumu kwenye gari, twende nyumbani.
Hebu simamisha gari, ende kwako nikafanyeje?
Ah, kumbe gari.
Unanidai?
Kauli ushanipa.
Haya, asante. Hauna usafiri peke yako. Mtu unaongea kama umemeza mashine ya kutolea nini hizi za kubetia. Kwenda mzee uzee tu kujiheshimu ah.
Kaniambia nimemeza nini? Mashine, yani kwa mimi nimemeza mashine ya kubetia, kwa nikiongea nisiongee inatema mikeka tu. Sijui ni mgonge. Yaani tangu ninywe panado za Kenya najisikia tu kuharibu vitu. We mbwa, nifungulie nitoke bandani. Alafu na wewe naye nafsi ishakwambia usinifuatilie. Kazi yako ni kusubiri kifo, uonekani kwa watu, shobo za nini? We ndo mfunyumbulo wa kwanza, usikilize nafsi yako. Wenzako wakitaka kufanya kitu nafsi ikataa wanaacha. Wewe sasa kobe mwitu mwenye miguu mitatu upande mmoja wa buruza bodi, hauelewi la aliyekuzaa wala aliyekuumba. Haujui korofi ni dhambi. Mbona fanya akili na Wayahudi? Wakati Yesu asulubiwa ulikuwa nao wote wanamsulubu? Ulikuwa nao wale msulubu? Yaani hayo yote uliokuwa unaongea nilikuwa siyasikilizi. Umeniita mimi mfunyumbulo. Utanitaje kitu sikijui? Wewe unaamua nini? Kama umepaniki pindua gari tupinduke wote. Wewe vipi? Sawa, ngoja. Unaenda wapi? Rudi kijiweni. Rudisha makalio kijiweni. Huna abiria, unamaliza mafuta, hesabu ya watu haijakamilika, unakimbilia kwa usijui wapi. Rudi kijiweni. Kuna mtu kaniita mzee dakika kadhaa zilizopita, ndo namfuata nyuma nyuma mpaka alipo. Aniambie huo uzee kauona wapi na hela ya mafuta atanipa yeye. Wewe mbona mkorofi? Mimi siendi, nifungulie mlango nitoke. Michezo hiyo, yaani nikufungulia utoke, wenye magari ya kubomoa utosi. Mimi niingie mtaroni, yaani nafsi igongwe na gari, nikifika mbinguni tajibu nini? Nilikuwa wapi? Fungua utoke mwenyewe, una kiburi, huwezi kushika vitu. Nafsi imechangamka, mdomo tu kusikiliza mwili wako utaki.
Na dela lako kuzimu kulikuwa kuna kigoma. Yaani panado za Kenya nimekunywa mimi. Akili ikuruke wewe. Limepenya hilo eh. Kawa kutulia. Huyu naye anasimamisha kodi aombe lift. Sasa hapa nifate hela nifate ugomvi. Au basi ngoja nikachukue hela, nafsi inakataa. Unafiki tu, sijakusemesha chochote, utajua mwenyewe, fanya maamuzi yako, sikuingilii.
Samahani kaka, hii ni taxi.
Ndio.
Nilikuwa naelekea mapambano mtaa wa upinzani pale, ni shilingi ngapi?
Pale 8,000.
Fanya 5,000 basi.
Sheli hawanifanyagi mafuta bure bila hela kamili. Kama hela haitoshi usichoshe makwapa yako, ita boda kula upepo, uende unakoenda, unapenda kiyoyozi, una hela. Tembea na hisi yako. Umeshaanza upuuzi wako. Na wewe naye tuliza saa 6 zako hapo, umepitia shule ya la nani huko kuzimu, saa 6 zimechomoza. Vyanzo vya hisia vimetangulia kuliko akili yako. Ungetuliza gauni lako la leba hilo, hauendeshi wewe. Mimi na saa 6. Unauliza wajinyoosha.
We mzee, samahani, endelea safari zako, atafuta mwingine. Siwezi endeshwa na mtu anaongea peke yake. Eh? Ajali naiona kabisa. Kwa heri, kwa heri kaka.
Usiongee chochote, washa gari tuondoke. Inyamazi, kama umezoea kulala na deni ni wewe ambaye huonekani. Aniita mimi mzee, nilimzalisha mama yake Michael Jackson. Wewe mwenye 5,000 umesimamisha shepu barabarani kama jembe la kuchimbia kaburi. Unasimamisha gari hela haitoshi. Huko unakoikimbiza haulipwi.
Nakimbiza nini na wapi? Mbona makasiriko? Si nimeshakwambia jamani uondoke.
Unavyoniuliza ukimbize kipi? Ona kipi cha kukimbiza huko mapambano? Sijui mtaa wa upinzani, kazi kupingana bei za wanaosafirisha magonjwa yako huko na kwenda kupambana hawakulipi. Yaani umetumiwa nauli unapunguza. Si ununue gari yako, ukitumiwa hela nauli unaweka mafuta, shenzi kabisa. Ukiona gari yangu marufuku kusimamisha. Sasa nyosha huo mkono, naanza kutembea kesho na panga. Kuanzia kesho tafyeka hiyo viganja tuone utasimamishia nini.
Boda, subiri. Nisubiri hapo hapo.
Kumbe kupanda boda unaweza mpaka mfokewe. Na hilo wigi kama umevaa ngozi ya fisi. Na wewe Nyamidela. Sasa yuko wapi? Kuba beki amesimama katikati ya barabara katanitoa roho akashenzi. Ndio nini? Hebu njoo huku. Ishachoka mimi, acha nijigongeshe. Rudisha dela huku wewe mbwa. Sijashiba pumzi, acha utoto. Mbona una akili kama yangu?
Mimi nifuate akili yako wewe kinyonga nainuka kikwapa. Kila matatizo unayamiliki. Shetani mwenyewe hana dhambi kama zako wewe mshenzi wewe mbwa kabisa na kupenda bia za ofa. Yaani unakunywa wewe bia kitambi napata mimi. Kitambi chenyewe kibovu kimekaa upande kuniharibu tu. Sikuwa mimi hivi huko nyuma. Na nasubiri gari zito zito linisake.
Basi nisamee mimi, rudisha mzunguko wa shuka huku, maana nilikwambia umevaa dela. Utaenda kusimama kwenye njia ya treni.
Na ndo nakoelekea kwenda nikikusimama nilikosa gari zito. Hii barabara ipiti magari mengi. Niite vizuri.
Kumbe unasikia. Haya, njoo basi rafiki yangu, sikutanii tena. Njoo Samboi. Njoo narudi kijiweni.
Na siku nyingine sileti mzaa mzana najitosa baharini.
Usiongelee huko sasa, njoo huku. Nani akupeleke kuanzia leo siendi kuogelea mimi. Yaani niende niache nafsi ndani ya maji. Wewe kuweza.
Haya, rudisha ushuzi kwenye gari tuondoke.
Kwa hiyo mimi natembelea ushuzi, asante. Haya, tuingize ushuzi wetu turudishe kijiweni, maana ushuzi wangu toa kwako silali na deni.
Kwanza nitambue, naitwa Kaijage Maximilian Sadilaus Utakashoborwa Mutabingwa Muganzi, ni bilionea. Kwanza huwezi ongea na mimi utumii jitu. Tunaonekana kama ni wahudumu wa Merirachis, hakuna wateja. Waiter, come over here. We relax, uko na bilionea. Ah, karibuni. Msikilize kwanza binti. Ah, karibu dada.
Naomba chips yai na kidali cha kuku.
Kidari sho, yani masikini bwana. Unashauriwa hata kisayansi ule ubachize kidari hata panya ashibu. Waiter, mletee chipsi na kuku wawili, atajua yeye abebe au atupe. Natumia kinywaji gani?
Mimi nataka maji ila baadaye nitachukua savana mbili.
Hapo kwenye kinywaji mletee maji, alafu kusavana acha mletee nesi. Sasa na wewe je? Na vyakula vya kunilisha, vyakula vya tangu alfajiri. Kwenye renji yangu mimi kuna baga kutoka UK, haina hata saa moja ila bado ya moto. Sili chakula ambacho hakijapita ngazi. Ah, sawa basi moja nikamletee shemeji. Ah, wakati unasubiri chakula twende on point, maana najua maskini akishaona chakula kimefika hata unsikiliza. Sasa una mpenzi?
Hapana.
Hata kama unaye utasema
Ushaona enesi kuku mzima, uwe mkweli. Masuala ya kuchanganya mimi sitaki. Nimekupenda sio kukuoa. Wewe sio type yangu. Ila nataka tuwe kwa muda, maana mpenzi wangu ambaye sio Mtanzania ni mtu wa kabila fulani lipo Texas. Yupo Norway, anasomea urubani. Akimaliza siwezi kumruhusu ni mwajiri, siwezi kumruhusu akaajiriwe sehemu nyingine, na mwajiri mwenyewe na jeti mbili, ina maana atakuwa ananiendesha yeye, ndo atakuwa rubani wangu. Kwa hiyo wewe nataka uwe mchepuko, uko tayari?
Hakuna shida, mimi nimekubali.
A few moments later.
Bili yako ni 305,000. 305,000. Nyie ni wezi. Bora hii mngefanya mgahawa, kula vitu vya gharama vyote hivyo haijafika milioni. Enesi ni hiyo enesi au kahawa. Kuku mmoja Dubai dola 400 na ndo makange. Sasa nyie dola 400 haijafika, ndo nimechukua enesi, maji, vyakula. Hebu niwalipe niondoke baby, hebu amka hapo twende tukatalii baharini, chakula kiishe. Nauza chakula au mabagi? Nipe lipa namba.
Mpenzi, mimi ndo Shirima. Frame za pale nje zote za kwangu.
Karibuni.
Aisee, mimi naomba uletee safari mbili za baridi.
Mimi kwanza nasikia njaa. Naomba chipsi zege, kuku makange na juisi ya embe. Alafu nikimaliza niletee savana 8.
Pero Yesu na Maria. We binti, ndo siku ya kwanza peke yako nakula 80.
Kwani ajabu?
80,000 mtaji kabisa, nafungua flame, nalipia mwezi mmoja, naweka katoni tano za maji, sita za juisi, inabaki 7,000 hapo. Naweka vya kutafuna tafuna, ndo umalize kwa siku moja. Tiru,
Sa mbona ondoka?
kutane kanisani Jumapili.
Eti baby kweli usiponiona pumzi inabana bana. Eti baby kweli unaumisi utamu banana banana. Hao baby raha unazonipa unanishika, ndo maana mwengine sitaki.
Wa rohoni, ukweli kabisa na kukunda chane hapa moyoni. Peke yako umekaa yumaoni wane hayaya na wataalifu nimempata mwenyewe, huyu ndo anayenifaa.
Yani wewe unanifurahisha, unanikosha sana. Yani nimekujua nusu saa tu, lakini umeingia moyoni mzima mzima na viatu vyako. Umeingia na viatu vina matope, umekanyaga moyo wangu, sasa hivi umejaa mchanga tu, na wewe ndo wa kuusafisha. Mani, unacheka kama Hawa wakati anamchekea Adam kwenye bustani ya Eden. Sauti yako kama yake.
Babe, lakini na njaa.
Hivi wahudumu wako wapi? Mahi wangu ana njafu. Wahudumu, wahudumu. Shenzi type hii ni nonsense. Watu hapo kwenye meza wiki mbili mnashinda kusogea mpaka tutoke kutu kwenye viti vyenu.
Basi baby, wanakuja.
Karibuni.
Mlikuwa wapi au niongee na meneja?
Samahani tajiri, tusamee, ni kazi nyingi tu.
Haya, huyu hapo mletee chips kavu na mishikaki miwili, mimi niletee ugali na mboga ya majani. Bili inachezea kwenye teni hapo au inazidi?
Hapo ni kama 20,000 kwa sababu chips na mishikaki miwili ni 15,000. Ugali na mboga ya majani ni 5,000.
Ugali na mboga ya majani 5,000 au majani ya uzima au
Babe, mimi nataka kidali bwana.
cha kunguru cha mende. Wewe unaona kabisa hapa napambana na bei. Yaani chakula tu cha mchana kinakula hela ya kula na nauli yako. Tukitoka hapa tutatokaje nje? Tukiparamia machungu ya watu huko tunalipa nini na kisoko. Hata hela. Hebu tuhame hoteli.
Sihami, kama ondoka ondoka mwenyewe. Yaani mimi unizurulishe kwa 20,000? Wewe mzee vipi? Wewe ni mwanaume au inga wanawake?
Winga wanawake nishamkuadia shangazi yako. Si umechoma betri, mimi nalipua gari. Mimi nitoe 15,000 ule chips na mishikaki miwili wakati chips za 3,000 zipo. Kwa uzuri gani wa Big G dakika mbili utamu hauna? Na nimejizuia sana kwa wale wakati unaimba sauti kama mtu akuanguka kwa sufuria. Wajikuta na hiyo shepu kama kichwa cha chaji na ukome kuleta mimi mzee. Sikujenga nyumba baba wa taifa. Sijaijenga nyumba baba wa taifa mimi. Shenzi na naondoka. Mwanamke unanuka kikwapa kama choo kipo wazi. Hebu rudisha gari la taka nilipolitoa.
Sema kivati zako sio kali.
Kesho nitaongezea ukali nikiwa natengeneza.
Watengeza mwenyewe?
Nikuulize wewe ambao umeniona. Umesema keivati zangu sio kali, za maana mimi natengenezaga chumbani kwangu.
Hasa mimi ndo mnywaji. Wamesema wenyewe. Huenda unapochukulia hata pia konyagi sio kali.
Hao wateja wako sio konyagi na keivanti tu. Hata ukiwapa pombe grade 1, kuna hiyo moja inaitwa mkuki.
Hiyo ukinywa inachoma nyuma tu, utakunya popote ulipo. Kuna hiyo nyingine inaitwa msamba kwikwi. Yaani hiyo inakufikisha kwako salama. Ila ukifika kwako utapigana vitu vya ndani. Hatua ya mwisho inakupeleka kitandani, inakupigisha msamba, unalala staili na chini, nimechoka, mipumulio juu, miguu kama unamuonyesha daktari uzazini, utapiga kwikwi mbili tu, vyote ulivyokula kitandani. Mkitaka naagiza ni ya chupa moja tu, mtu ukinywa ujielewi. Ila kwa wateja wako ambao wanajua paka pombe imepungua makali. Hivyo vinavyopokea pombe tumboni vishakomaa tu, viwezi kuvimudu. Labda sasa hivi uanze kunywa sumu.
Hebu nifungie bwana oda yangu niondoke. Naongea.
Subiri hapo nikufungie. No. Hauchukui sigara au mtaa umepunguza kuchoma bandama?
Wewe funga oda. Nikitaka singekwambia.
Kaka mambo, muuzaji shikamoo.
Mi muuzaji. Haya, marahaba mnunuzi, unaitaka?
Ila muuzaji ana wenge.
Basi songeze mfuko sendi mbali.
Hailo.
Sawa, na mimi napunguza shobo. Mkipewa mfuko mmoja mnalalamika. Haya, safari njema, acha niongee na mteja wangu aliniambia nina wenge.
Nataka savana, wewe unauza jumla.
Nauza pombe za jumla, siuzi jumla. Mbona unaniforce leftishen group?
Haya, mimi nataka savana mbili kwa bei ya jumla.
Yaani unaenda bandarini unawaambia kuuzie simu moja ya kwenye container kabla haijafika kwa muagizaji. Savana mbili kwa bei ya jumla ni maparachichi haya. Wewe umeambiwa mimi nauza jumla zinaanzia mbili.
Mbona kama wanifokea?
Lazima nikufokee kwa sababu mnafanya makusudi. Wanajua kabisa vitu vya jumla vinaanzia sita. Unakuja na mbili kama unaagiza kinga. Savana mbili mimi nakuuzia bei ya rejareja.
He, makubwa haya, flying fish ngapi?
2500.
He, mbona kwingine 2000?
Ndio ukachukue kwenye 2000.
Kwani wale wanachukulia wapi?
Ikulu nje ya geti kachukue na wewe.
Yaani flying fish 2500, nini maana ya jumla?
Ni Juma Mokota Rasta. Kwa hiyo niuze jumla savana mbili. Mimi nauzia watu wa jumla. Anachukua kamkebe kote, tuko tu sita. Wewe unataka tutakwenda kuchemshia vibe mchana huu, jua kali, wenzako wanahemea mboga wakapike, wewe unaenda kununua savana ukageuze kichwa juu miguu chini. Akili imegeuza hiyo imesimama. Unaenda kugeuza kichwa chini miguu juu. Jioni ukifika ujielewi. Mijuguu kama una kibwana kinapita na mali ya umma, siku imeisha hiyo. Ukifa usiku Mungu akaenda kuuliza huko, siku ya leo umeingiza nini? Ukijifikiria umeingiza pombe tu na wazungu wa mtu. Moto wako wewe unadhani ni wa polepole? Moto wa kufia dhambini, moto wa matairi ya matrekta. Hapa mimi siuzi savana mbili kwa bei ya jumla kwa kweli. Siuzi miswaki hapa. Ukiona duka ina miswaki nje imening'inizwa, nenda hapo, hata nusu atakuuzia mkielewana. Hapa siuzi savana mbili. Kama unataka kitu kingine na kitu special kwa ajili yako. Nikifunua domo la undi tu nitakudhalilisha. Naona mlikuwa mmefungwa, mmefunguka kasi kweli. Anakuja kwangu nitakupunguza hiyo kasi ya kielele. Kasi ya kielele.
Ndio maana shoga yangu alikuacha. Kumbe una mambo meusi.
Asante kwa kulenga target. Nilikuwa nataka unitagi tu, uzuri huna bio, umeniweka na collaboration na mimi nalipokea kabisa. Wewe ndio ulienda kumwambia shoga yako mimi natoka na Mama Light. Mama Light mwenyewe maisha yashamvuruga huko, hajui hata taarifa kama anayo, hajui kama atoka na hicho kiumbe. Wewe mimi ushaona natoka na Mama Light.
Kwani uongo?
Wewe mwenye maupele kama ngozi ya mamba ujioni, ukipata bwana kwenye mwanga mfanyi eti unataka night show, kumbe ngozi ishakufanyia night show, kahaba umeanza kutunga usana, lakini bado tunadangika. Yote ulikuwa unamwambia shoga yako, alikuwa akija kwangu. Akishashiba tu alichokuja kula, anaongea yote. Mpaka siku ulivyoenda kujikojolea kwa bwana yako baada ya kulewa, ukamtumia message akajibu anacheka, afu hakupata pole. Ni mimi huyo. Mimi ndio kujibu, nilicheka sana hiyo siku. Hukuniona tu. Kama huna break kuanzia kwenye ukahaba mpaka kwenye kizazi chako, usiniletee hizo break mbovu kwangu. Mimi sikuwekei jiwe mbele nikupunguze kasi na kusogezea mlima kabisa, ugonge upasue gari lako la mihemko. Bado na meno mabovu. Baadaye utafute dawa unywe, unavuta shisha kama gari moshi, wadudu wa jino wanalewa usiku, asubuhi wanaamka wanaanza kazi. Meno 32 ya binadamu 14 yote mama yako yote mabovu. Mbona uhagi? Wewe. Wewe Masabana. Kiranga chote kimezama. Kamwadisie nayo shoga yako. Umeibiwa kwenye mazingira gani?
Niliacha gari parking nikaingia supermarket. Na zile CCTV za supermarket zimemuona.
Kaiba nini na nini?
Kwanza akachukua laptop yangu ya gharama, ni toleo jipya Aka Predator 21 X Pro XS, inauzwa dola 15,000, kimilioni 38 hapo. Hesabu ya Kitanzania kwa haraka haraka. Kachukua iPhone 17 huku haijatoka. Na aliniuzia Elon Musk. Ni ya gharama sana, hata huku ni kutajia utazimia. Acha nisitaje, milioni 10 sio hela ya kutaja kisa simu. Kuna kibegi changu chinafueza na vitu vya gold, hiyo ndo naitaka sana, vingine achukue tu.
Begi ilikuwa na shilingi ngapi?
Kama milioni 50 tu.
Hebu subiri kwanza, hebu nieleweshe. Hebu elewe eti 50,000, milioni 50. Hivi mmesema kwamba zile video za kwenye CCTV za jengo zinamuonesha mpaka sura?
Asijali, mbona umepagawa kusikia chi milioni 50 wengi limekupanda. Yaani kwa akili ya yule mwizi, kwa haraka haraka, kwa mimi msomi, lazima asafiri kwa ndege kwa sababu ana hela za kutosha. Kwa hiyo atatafuta pasipoti na kwa mlolongo wa pasipoti ni ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo wakati atafuta pasipoti, nyie ndo mumtafute mumkamate.
Usitufundishe kazi. Mbona unaongea kama hivyo vitu huvitaki? Milioni 50 amekimbia na milioni 50 hiyo, viwanja vya milioni mbili mbili, Mabagamoyo, Mavigamboni huko unavipata, halafu anakimbia nayo.
Sho iwe bojo. Yaani kumbe chi milioni 50 ndo shida. Mimi hiyo chi milioni 50 sina shida nacho. Nimekuja mnisaidie, niite press, nitangaze tushirikiane wote. Mimi sina shida na hizo fedha, nina shida na visa yangu na passport. Niliviacha kwa bahati mbaya, sitembeagi navyo, lakini laiti ningekuwa ninavyo kwamba viko nyumbani, sijaviacha kwenye lile begi, nisingekuja kushitaki. Ningemuacha tu, ningeona ni kijana na njaa, kwa sababu hata nikiangalia hakizidi chi milioni 100. Sasa hiyo ndo hasara gani?
Wewe kwani umekuja kufanyeje? Naona kama unataka kunichanganya. Unamtaka mwizi umtaki?
Mi mwizi simtaki, nataka passport.
Kwa hiyo serikali ndio imekupotezea. Una ukinichezea nitakuweka ndani kwa kosa la kumtamanisha askari. Utatokaje kwenda supermarket hujafunga milango ya gari? Huna akili wewe, nitakutia selo. Washinda kwanza kwa kusema jamani, nimeibiwa na kupoteza passport, mpaka utaje bei za figo za ukoo mzima umepanga wewe eti.
Masikini, subiri nikwambie kitu. Tatizo la masikini akipanichi anaropoka. Mimi nimekuja kushitaki. Pesa sitaki, nataka pasipoti yangu. Basi tufanye kitu kimoja. Nyie mtafuteni, mimi nitamlipa mkimpata. Na nyie pia nitawalipa kwa kazi nzuri. Tawapa hata magari, tagawa magari kituo kizima. Yaani kituo chote, gari moja moja kila afande.
Kituo cha polisi unakiona kama cha baba yako eti?
Sasa utanifanyeje? Wewe unajua mimi nina namba za watu wangapi wa serikali? Na hapo unanionyesha sura ya jeuri, ndo hujapelekwa kituo kikubwa. Yaani labda niwaambie kitu. Usinione masikini sana. Sijaja kushitaki, yani kwamba nimekuja kushitaki, hapana. Nimekuja kutoa ushauri. Mkimkamata msimpige. Tena nitamlipa kwa kutunza pasipoti yangu. Sasa nakushangaa unanipanikia kituo chako chenyewe hakina AC. Unanirukia, je, ungewekwa Ikulu ungenchapa risasi.
Hey, yaani upo kwangu alafu unajidai. Afande Pinga, njoo mara moja
A few moments later.
na kuweka hapa ndani ya saa moja. Hakuna kupiga simu, hakuna kutoa taarifa. Nikufundishe vizuri jinsi ya kuishi na polisi. Kituo cha polisi ukikiona siku nyingine sehemu yoyote, utakuwa unanyooka kama umepigwa bastola ya kwapa.
Vijana, tangu nizaliwe Bukoba, wazazi wangu wamejenga jimkana Bukoba mjini. Nimesoma shule za gharama, nimeshinda Tanzania 1 7 times. Sijawahi kukaa chumba ambacho hakina AC ndani ya dakika 20.
Sasa leo utaweka rekodi saa nzima dakika 60. Kama unakufa kwa kukosa AC, kufa kauka kabisa. Nipo reception nasubiri zangu kesi, na usinipigie kelele, nitakutoa kesho shauri yako.
Afuande, mbona manifanyia mambo ya ajabu? Hii harufu ninayoisikia humu ni ya mkojo au ni nini jamani? Mbona chumba gani hichi mmeniweka?
Chumba cha mahabusu, busu dhambi zako ulizozifanya na wewe siku ya leo. Na hiyo harufu ni ya soda. Kuna mtukutu mwenzako alimwaga jana.
Sio. Afuande. Unajua jamani, unaniweka chumba hata hakina toilet.
Ukinyamaza, ukituliza macho na moyo, utakiona choo. Yaani unalala unapaona chooni. Ukitoka humu usalimia askari mpaka unabalia uzee wako. Unatukana askari unakuja kuleta dharau kituoni, kituo cha baba yako.